Ulishawahi kusikia spika ikiimba au ikitoa sauti? Bila shaka unasikiliza mziki, utanambia ndiyo, spika inaimba na inatoa sauti. Nachokwambia kwamba spika haitoi sauti hata kidogo. Spika haiimbi, spika haisemi. Najua utashangaa haiimbi vipi na mimi nasikiliza mziki na burudika, haisemi vipi? Tunakwenda kwenye mikutano tunasikia, inakuwaje? Usiwe na haraka, video hii utapata ukweli wa hilo jambo. Kwanza kama kawaida, kwanza twende tukaangalie kwanza spika inafanya kazi vipi. Redio yako unapofungua ile sehemu ya sauti, redio inatuma umeme wa sauti au unaweza kusema audio signal. Umeme huu wa sauti unatuma moja kwa moja kwenda kwenye spika yako. Kwenye spika yako kuna kitu kinaitwa coil. Coil, kama ulifungua spika siku moja utakuta kitu ambacho kimezungushwa waya nyingi kama kiduara hivi, kimezungushwa waya nyembamba nyembamba. Mawimbi yanapotoka kwenye redio yako yakiingia pale kwenye ile coil, coil inabadilika, inatengeneza sumaku, lakini sumaku hii inakuwa ni sumaku ya muda. Coil asili yake haina sumaku, na hata ukitoa ukigandisha na kitu cha bati au cha nini haigandi, lakini inapopata audio signal kutoka kwenye radio inabadilika, inakuwa kama na usumaku fulani, kama ina sumaku fulani, lakini ni ya muda. Kwa kawaida sumaku zina sifa mbili, ya kuvutana au kukimbiana, inategemea vile vipi ulivyoziweka. Na ukiangalia spika unakuta nje kuna sumaku. Spika yoyote utaoiangalia lazima inakuwa na sumaku. Sasa ile sumaku na ile coil kwa vile nayo imeshabadilika ishakuwa sumaku, tafsiri yake tunapata sumaku hizi mbili. Sasa ile coil kawaida inazamishwa pale kwenye sumaku. Sasa ikizama kwenye ile sumaku na pale kuna sumaku na ile coil ikabadilika nayo ikawa sumaku, hizi kwa vile zilivyowekwa zitakimbiana. Sasa kukimbiana kwa hizi, kila unapozidisha sauti redio ndo zinakimbiana zaidi, na kila ukipunguza nazo pia zinakimbiana kidogo kidogo. Kwa nini zikimbiane zaidi? Kwa nini zikimbiane kidogo? Maanake unapopunguza sauti, maanake unapunguza idadi ya audio signal kwenda kwenye speaker, lakini ukiongeza sauti unaongeza mawimbi yanakuwa mengi zaidi. Sasa nje ya speaker kuna ile duara ambalo nyingine huwa ni ya karatasi, lakini vingine huwa ni ya plastiki. Kile kiduara kazi yake ni nini? Lile dudu la nje nakusudia. Lile dudu la nje kazi yake ni kuzuia ile coil isitoke nje. Kwa mfano kama halipo lile na baadaye ikakimbiana, ile coil ingeruka nje moja kwa moja. Kwa hiyo pale inaizuia ile coil isitoke. Kila inaposukumwa inakwenda inazuiwa na lile dude la nje, na kusudia ile cover ya nje kwenye ile speaker. Spika hii inapotetemeka, kitendo cha kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, inasukuma hewa, inasukuma hewa pamoja na mawimbi, inasukuma hewa. Sasa mawimbi haya yanaposukumwa yanakuja moja kwa moja kwenye masikio yako, na kusudia ndio hapo tayari umekaa umesikiliza, yanakuja moja kwa moja kwenye masikio yako. Na kukumbusha tena, mpaka hapa tunazungumza bado hakuna sauti, maanake ni mawimbi yanayozalishwa. Kwa hiyo kila spika ukifungulia kasi zaidi na ikisukuma sana, mawimbi yanakwenda mbali zaidi, na kila ukifungua kidogo mawimbi yanakwenda karibu. Sasa wewe ndiyo umekaa unasikiliza hiyo spika, yale mawimbi yanaingia kwenye sikio, yanapiga kwenye sehemu inaitwa eardrum. Eardrum ni kama ngoma ya sikio, yanasababisha kutikisa baadhi ya vifupa. Ubongo wako unayatafsiri yale mawimbi ambayo yameingia kwenye sikio lako kupitia ile eardrum. Kama ulikuwa unasikiliza mziki, ubongo wako ndo unatafsiri kwamba huu ni mziki unadunda kwenye spidi gani au tempo gani. Lakini kama unasikiliza kitu chengine hivyo hivyo. Hii ni wazi kwamba spika yako mpaka imemaliza kazi zake haikutengeneza sauti kabisa, lakini akili yako ndiyo imeyabadilisha mawimbi ambayo kutoka kwenye spika kupitia kwenye sikio lako yakatafsiriwa, ikapatikana hicho ambacho unakisikiliza. Hii ndio maana nakwambia spika haitoi sauti, lakini akili yako ndio inazalisha hiyo sauti. Ukiona spika ujue spika haiimbi, spika haisemi, isipokuwa spika inatetemesha hewa tu na kuzalisha mawimbi, lakini akili yako ndio inasababisha unapata hiyo burudani ambayo inatoka Kwenye msingi wa redio yako. Bila shaka umeshangaa na hizi habari. Hii Alzenjbary Technology, kazi yangu ni kukwambia mambo ambayo huambiwi. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe, na kama una swali njoo sehemu ya comment.